Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu faida zinazopatikana katika kufunga. Leo tukiwa tuko katika sehemu ya 8, tutakumbushana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Anas bin Malik. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, thalathu da'awatin la turaddu, watu wa aina tatu dua zao huwa hazirudishwi. Da'watul walidi liwaladi, dua ya mzazi kwa mtoto wake, yani mzazi akimwombea mtoto wake dua hiyo huwa hairudishwi. Na ni muhimu sana siku zote wazazi wawe wanaombea watoto wao dua njema, sio dua mbaya. Wa da'watu swaimi, na dua ya mwenye kufunga, mtu aliyefunga hasa pale anapokuwa bado hajafuturu, yuko katika saumu, dua yake Allah subhanahu wa ta'ala hairudishi. Wa da'watul musafir, na dua ya mwenye kusafiri, mtu anayekuwa katika safari, huyu anahesabiwa yuko katika adhabu. Safari ni adhabu. Kwa hiyo ukiwa katika safari, kithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako. Katika hadithi ya leo tutakaye kukumbushana na kuelezana ni mfungaji. Mfungaji ana nafasi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye anapokuwa katika saumu ahakikishe kwamba anamueleza Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yake. Jitahidi mfungaji, katika faida mojawapo ya kufunga ni kupokelewa dua zako. Kwa hiyo unapokuwa katika saumu hakikisha ya kwamba unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mahitaji yako. Kabla ya kufuturu muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kufunga saumu za sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala atupokelee dua zetu katika saumu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.